Unapotaka kukata rufaa mtu arudi aliyekufa, huwa tunaingia mbingu ya ngapi?
Ya tatu.
Sasa jichanganye, ingia mbingu ya pili, utatandikwa. Kuna malaika na nguvu, yaani yale yamefungwa yangeachiliwa, hakuna sometime even this men of God wangeweza kuyazuia yale majamaa. Nataka unielewe vizuri sana, usije ukadhani kwamba namsifia shetani. Nataka uelewe the fact kwamba Daniel aliwahi kuomba na malaika akatuma mbinguni akazuiliwa na lidude limoja tu linaitwa limfalme la Wajemi, mfalme wa anga la Wajemi aliwahi kumzuia malaika, sio mwanadamu, malaika mwenye nguvu ametuma kutoka mbinguni likamwambia stop, na akakaa hapo, amekuwa bound for 21 days, hafurukuti malaika, mpaka Michael akaja akalitandika likamwachia yule malaika. Unagundua malaika wana ranks. Wewe jidanganya, ingia vyuma ambavyo havikuhusu. Yaani unapoanza kuomba be very careful. Ndio maana kuna wachungaji wanakwenda kufunga mlimani, wanatoka na madude, wanatoka na mizimu, wanatoka na maroho. Ndio maana kuna watu mnafundishwa meditation katika yoga. Nasikia anasema nimejifunza meditation, unakunja miguu, unafunga macho, unatulia masaa 6. Ukitoka hapo una mizigo mizito, yaani kuna madude yameukamata huko rohoni, yakaukamata ukaambatana nayo. Mwanadamu roho yake inaruhusiwa kuungana na chochote, iwe shetani au Mungu, vyovyote vinaruhusiwa kuconnect. Yaani roho yako wewe ina magnetic field ambayo inaweza kavuta chochote, kiwe chema au kibaya, na ukaanza kutembea nacho.
Yes.
That is why you need to be very careful when it comes to prayer, when it comes to meditation, na hasa meditation.
Amen.